Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunarejea sasa kwa ajili ya kuanza mapitio ya magazeti kwa leo Jumamosi. Kumbuka kwamba nilikujuza awali tutakuwa na mhariri pamoja na mhadhiri kutoka moja ya chuo ambacho kinafundisha tasnia ya uandishi wa habari. Studio naye Kulwa Karedia, yeye ni mhariri kutoka gazeti la Mtanzania. Karibu sana Kulwa.
Asante sana Nurdin.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mko adimu sana.
Mihangaiko ya hapa na pale.
Lakini pia naye John Musita, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini. Karibu sana mhadhiri.
Asante Suleman.
Kwema?
Nashukuru Mungu.
Imekuwa ni juma ambalo ni la kitofauti tofauti hivi. Baadhi ya habari zimekuwa ni za mwendelezo, lakini kuna mengine mapya yalichipua, ikiwemo ule mkutano wa Rais Dr. Magufuli pamoja na wafanyabiashara, lakini pia tumeshuhudia kuibuliwa kwa swala la elimu katika juma hili, lakini mengine yamekuwa ni mambo ya kiuchumi zaidi ambayo yamekuwa yakiguswa na kuelezwa na baadhi ya wanasiasa. Mwananchi waliandika Jumatatu wakimnukuu Rais mstaafu wa awamu ya 4 wakisema Mkapa, kuna janga katika elimu nchini, asikitishwa ufaulu shule za serikali kushindwa na shule binafsi. Habari hiyo ikapata mwendelezo wake. Tanzania Daima wakaandika Lowassa amshukia Mkapa. Lakini katika habari hiyo hiyo ambayo ilipewa kichwa cha habari hicho na Mtanzania, Mwananchi waliandika Lowassa afurahia Mkapa kunadi sera yake elimu. Tuanze na Kulwa kwanza, kwa kuanzia pale ambapo Jumatatu yenyewe ambapo Mkapa mwenyewe alisema kuna janga katika elimu nchini na kutaka kuwepo kwa mjadala wa kitaifa kuangazia ni kwa nini shule za serikali hazifanyi uzuri ukilinganisha na shule binafsi.
Ya kwanza katika moja ya habari ambayo kama mwandishi wa habari nilifurahia sana ni hii, kwa sababu inagusa maisha ya kawaida ya Mtanzania wa kawaida, inagusa maisha ya Mtanzania wa kati, inagusa maisha ya Mtanzania wa juu, kwa sababu katika siku chache zilizopita kumekuwa na mijadala mingi kuhusu kiwango cha elimu. Si wabunge tu, wabunge ambao wametoa kilio chao pale bungeni Dodoma. Nakumbuka moja ya waheshimiwa wabunge ambao wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusu swala la elimu ni Mheshimiwa James Mbatia. Kwamba mwelekeo wa elimu yetu sio mzuri na kiwango kinaporomoka. Na ukiangalia katika hali hiyo ni kweli, kwa sababu kwa maana kwamba watu walioko mjini wanaweza wasipime vizuri, lakini kiwango cha elimu ya Tanzania kinashuka sana. Sasa Mheshimiwa Rais Mstaaafu Mkapa, huyu alikuwa rais wa nchi. Ukiona mtu mzima anafikia hatua ya kutoa kilio cha aina hii hadharani, kuna tatizo. Kuna tatizo kubwa, na kama ulivyoona kwenye content yake ameeleza kwa kina kwamba moja ya kitu alichoweza kunivutia katika hii habari ni pale aliposema kwamba yeye amewahi kuwa mwandishi wa habari, amewahi kuwa mhariri wa magazeti ya chama na serikali miaka kadhaa iliyopita kabla hajawa rais. Anasema kwenye gazeti ukiona ukurasa wa barua za wasomaji, msomaji ameandika barua za wasomaji jambo fulani, anasema lile jambo huwa analiandika kwa hisia nzito. Na yeye anasema analizungumzia kwa hisia nzito. Ni kweli katika hali ya sasa kuna sintofahamu kubwa, kwa sababu kwanza katikati hapa mitaala ya elimu imebadilika badilika. Vitabu vimebadilika badilika. Mtoto wa darasa la kwanza leo hii ukikutana naye begi alilobeba la vitabu au madaftari unaweza ukamhurumia. Unaweza ukakuta mtoto ana madaftari 14, kwa maana kwamba ana masomo 9, 10. Lakini mimi nakumbuka wakati sisi tunaanza darasa la kwanza karibu miaka 25 iliyopita, tulikuwa na masomo mawili tu. Kuandika, tunasema mwandiko na hesabu. Yaani mwandiko na hesabu peke yake. Nadhani mzee wetu wa siku nyingi hapa anajua. Na baadaye ukifika darasa la tatu kulikuwa na vitabu unaanza kujifunza Kiingereza. Mr. Musa and Mrs. Daudi. Kwa ni vitabu ambavyo ulikuwa ukivisoma hakuwa na vikorombwezo vingi, mrundikano mkubwa. Kwa hiyo tukirudi kwa Mheshimiwa Mkapa, nadhani Rais Mkapa amekuja na hoja nzuri sana na ya msingi. Mamlaka zinazohusika za utoaji wa elimu Tanzania, nadhani hata kama hawajajitokeza kusema, Kuna pointi ya msingi ambayo wameipata kwa Mheshimiwa Mkapa, hasa wizara husika. Kupata kama Mheshimiwa Mkapa alivyosema, kupata maoni, kuwa na mjadala wa kitaifa ni jambo la afya kubwa sana kwa ajili ya hatima ya elimu yetu. Kwa sababu anasikitika kwamba kwa nini tuzidiwe elimu yetu na Uganda na Kenya. Na ni kweli ukiangalia wimbi la Watanzania ni kubwa sana kupeleka watoto Uganda na Kenya. Tatizo ni nini, Nurdin?
Na hata waadhiri katika vyuo vingi wapo Waganda na Wakenya hapa nchini.
Sasa ngoja tumwachie mhadhiri atuambie ni kwa nini wahadhiri wengi wako hapa.
Hapa nchini. Tulizungumza siku moja hapa, nakumbuka kwenye kipindi nilikuwa natumani sehemu tu ya habari ndogo. Uzuri na ubaya wetu ni kwamba tunapenda kucheza na siasa na tumefika mahala pabaya. Tulizungumza na Tumaini, ilikuwa ni mwezi uliopita, ni walinialika hawa wakubwa kuja kuzungumzia jambo hili. Umoja wa kitaifa katika baadhi ya mambo ya msingi umekufa kabisa. Jambo linalohusu mambo ya afya, usalama, likizungumzwa na mpinzani linaonekana ni siasa. Sasa haya ndiyo matokeo yake. Uzuri ninyi waandishi mnasema kwamba big men make big news, kwa sababu imesemwa na Mkapa leo, sasa ni habari kubwa.
Ni habari kubwa
Lakini kama ulivyo site ya mambo yamezungumzwa na watu wengi sana. Mbatia natumaini mojawapo ya mambo ambayo yamefanya kuonekana kwamba ni mbunge mwenye nguvu sana ni swala la elimu. Miaka na miaka amekuwa akienda mpaka na baadhi ya machapisho ya vitabu bungeni akionyesha kwamba 2 mara 2 ni 7, 1 kujumlisha na 1 ni 0, anaonyesha kwa ushahidi.
kabisa.
Tumeona mambo ya namna hii. Sasa labda tuangalie tatizo ni nini? Elimu yetu ina shida gani? Dada yangu mimi anayemfuatia ni mwalimu, na walimu kishakuwa serikalini hawa wanakuwa wanasiasa. Nilimchallenge siku moja, akaniambia sasa hivi Tanzania hakuna mwanafunzi anayekaa chini, na haya mambo yanazungumzwa karibu hata waziri wa elimu atakwambia namna hiyo kwamba hakuna Mtanzania anayekaa chini. Kama sijakosea ni mwezi juzi tu nilikuwa hapa, tunamuona amemkamata Mheshimiwa Zito Kabwe kwa sababu ya kupiga shule ya msingi picha ambapo wanafunzi wanakaa chini ya mti.
Wakati. Yes.
Na haya mambo watu hawataki kuyazungumza kwa ukweli. Uzalendo umekwisha, tunazungumzia makundi. Mimi nataka kurudi chama hiki, njoo chama hiki, mimi tutazungumza vizuri, mimi watu fulani, madiwani wa chama fulani, mimi siwezi kufanya nao kazi. Mambo yanazungumza na kuwa mikoa. Hii ni kuua nchi.
Exactly.
Tuseme tu ukweli, bado tuna shida, hatujawekeza kiasi cha kutosha. Anapozungumzia, mimi napenda kumlaumu sana mwandishi mwenzetu huyu bwana Basi, huyu msemaji wa serikali, awe mkweli. Yaani huwezi kuzungumzia tu kwamba kwa sababu serikali inapeleka hela nyingi sana. Translation yake ni nini? Kwani kupeleka kokoto tu barabarani kwamba barabara imewekewa lami au kuchimba mitaro maana yake ni kwamba maji yamepatikana? Hii ni kuzungumzia mambo kwa ujumla. Tunazungumzia yani anafanya accumulation na mambo bila kufanya analysis. Na hii ni kwamba labda mara nyingi haye mwenyewe hata afanye uchambuzi anakuwa ametumwa nenda kazungumze kitu cha namna hii. Sasa haya mambo yamejitokeza wazi, kama nilivyosema, zungumzo na Rais Mstaaafu yazungumzwe kwa wazi. Wanafunzi katika mikoa mingi sana, hata baadhi labda maeneo ya Dar es Salaam, wanafunzi bado wanakaa chini, walimu hawana nyumba.
Kabisa.
Tunamwona Mheshimiwa Makonda hapa hangaika ofisi, nyumba za walimu. Alijaribu mpaka swala la usafiri hapa, walimu wawe na vitambulisho maalum vya kuwasaidia walau waweze kumove hata kwa kutokuwa na kulipa kwenye magari, ili walau kuboresha elimu.
Na vitambulisho.
Wanafunzi wanakaa chini, walimu hawana nyumba. Cha kushangaza sasa, wenzangu wenye mamlaka, unakuta kama mtu labda akionyesha vitu kama hivi, unaambia bwana leo Msita amemkamata, amerusha kwenye WhatsApp nani, labda ameonyesha jengo limepasuka. Sasa kama bweni limepasuka au ni ofisi imejengwa jana, kwamba huyu mhandisi amejengaje? Shida yake ni nini katika Tanzania? Mbona hatuzungumzii ukweli wa mambo? Kwa mimi nataka kusema kwamba hatujawekeza, lakini pamoja na mtazamo wa Mkapa tunaweza mimi nikapicha naye kidogo. Haiwezekani tukawekeza kama serikali kwa kiwango sawa kabisa na sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi yule ni mfanyabiashara. Alafu kuna muda unahitajika muda. Ukiniambia baadhi ya mashule kama kina St Francis wana wanafunzi natumaini darasa na wanafunzi 90. Jirani zangu hapa Bagamoyo Wakatoliki wale ndugu zangu wale San Marian Boys and Girls hapo wanafunzi labda 100. Darasa langu anaposoma kijana wangu Alfonsi Bwana Msita ana wanafunzi 300 na yenyewe yamegawanywa kama sita. Kwa mfano ukiangalia shule ya msingi hapa wanaita shule, kuna walijitolea wenzetu wa Japani wakajenga. Unashangaa nini tunapofanya kwamba shule zinakuwa mbili. Katika shule ya msingi moja zinakuwa mbili.
Nimeona kuna ripoti moja, kuna shule ya msingi kama sijakosea ni Dodoma, ina wanafunzi, niko naona ziara mkuu wa mkoa kule, ina wanafunzi kama, yani shule moja ya msingi ina wanafunzi kama 6,000. Zinataka zitoke kama shule nne katika shule moja. Unaweza ukaona mazingira ya wanafunzi wanayoyasomea.
Tena nafikiri usiende mbali, shule ya aina hiyo iko Mbagala hapa Dar es Salaam, Mbagala, baada ya Mbagala rangi tatu mbele pale. Una zaidi ya wanafunzi 4,000.
Ni shule moja, ni zaidi ya chuo kikuu.
Shule moja ya msingi iko pale. Lakini Nurdin, ni jambo lingine katika kipengele cha Mheshimiwa Mkapa kuhusu elimu. Nadhani utaratibu uliotumika hivi sasa wa kusitisha michango na nini, ukitembea vijijini na mikoani ni moja ya sababu imediscourage watu sana. Mheshimiwa Rais hajazuia michango kama kumbukumbu zetu ziko vizuri. Tumnukuu labda tu kwamba yeye alisema kwamba hazuii michango, ila mtu yote anayetaka kwenda kuchangia achangie. Lakini huko chini kuna vitu ambavyo kwa kweli vinakatisha walimu tamaa. Kuna masuala ya walinzi wa shule, kuna masuala ya tuition huko. Amini usiamini, hawa walimu wangekuwa wanapata fursa kama wanasiasa kusimama kwenye majukwaa, na wao kila siku wangekuwa tunaona katika hatua nyingine ambayo siwezi kujua ni hatua gani, lakini tungekuwa tunaona katika hatua nyingine.
Hiyo habari ilikuwa na mwendelezo. Nataka tuangalie hivi vichwa vya habari vya magazeti mawili. Tanzania Daima waliandika Lowassa amshukia Mkapa. Lowassa akisema kwamba hii ilikuwa ni sera yake tangu akiwa CCM na alipoamua kwenda upinzani. Lakini habari hiyo hiyo, kwa sababu ilitumwa press release katika vyombo vya habari, Mwananchi wao wakaandika Lowassa furahia Mkapa kunadi sera yake ya elimu.
Nurdin, nadhani kama tunavyojua Lowassa akiwa waziri mkuu hiyo miaka kadhaa iliyopita, kwa kweli yeye ndio muasisi wa mageuzi ya elimu katika level ya chini. Mimi naweza kusema hivyo na nikiwa na uhakika, kwa sababu mikakati yake, miongoni mwa mikakati yake mikubwa aliyokuja nayo ni kuanzisha shule za kata ambazo maeneo mengi, wilaya nyingi, vijiji vingi vilikuwa havina shule. Na yeye katika mpango wake huu ndio umeweza kuleta mapinduzi. Leo katika baadhi ya vijiji vingi kuna shule za sekondari za kata, licha ya matatizo madogo madogo au makubwa au ya kati yaliyopo. Msingi wake huu umeonyesha matumaini makubwa na umeonyesha uhai sehemu fulani. Mimi nakumbuka hata kijijini kwetu tunakotoka hakukuwa na shule ya sekondari. Licha ya eneo hili kutoa rais wa nchi, hakukuwa na shule ya sekondari miaka 50. Lakini Lowassa alipoanzisha hii, leo kuna shule inaitwa Butiama Sekondari, kaianzisha Lowassa. Kwa hiyo ni kweli wazo hili alikuwa nalo akiwa CCM, akaondoka nalo. Lakini na Mkapa naye ni mwana CCM. Mimi nafikiri katika, kama mhadhiri alivyosema mara ya kwanza kwamba tunapozungumzia mambo ya kitaifa inabidi turudi tuwe wa taifa. Swala hili ni la kitaifa. Hata Lowassa akifurahia kwa Mkapa, mimi sioni kama ni dhambi. Hakuna dhambi, kwa sababu lengo la hapa ni kujenga, si kubomoa.
Okay.
Naam.
Kitaaluma, Msita, kichwa cha habari ambacho kinasema Lowassa amshukia Mkapa na hiki ambacho kinasema Lowassa afurahia Mkapa kunadi sera yake ya elimu. Kitaaluma ni vitu ambavyo vinagongana ama vinazungumzia kitu kimoja?
Mimi napata picha mbili katika kauli ya Mheshimiwa Lowassa. Moja kwamba yeye ndiye mwasisi, ndiye aliyejenga walau haya kama alivyosema mhariri hapa, wazo la kuwa walau kwamba tuwe na a certain kind of crash program, yani haraka tuwakomboa Tanzania kutoka kwenye umaskini kwa kuwajengea msingi mzuri wa elimu. Tunazi challenge hizi nani shule kwamba hazikuandaliwa mazingira mazuri, lakini walau tunaona watoto walikwenda na waendelea kwenda.
Wala kabisa.
Challenge imekuwa tu ni kwamba hatukuwa na mpango wa muda mrefu endelevu wa kuzikuza hizi shule, hasa moja kuzianzishia miundombinu, mabweni, nyumba za walimu na maabara.
Maabara
Alikuja na Tumaini Kikwete alifanya kwenye awamu ya mwisho ya kwake ya utawala wake kuwa na maabara.
ya
Lakini la pili, je, hawa wanafunzi watakao kuwa wanatoka shule za sekondari kwa maana ya kidato la nne, wakishinda watakwenda shule gani? Kama na form 5 na form 6. Na hiyo awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli amefanya makusudi mazima kupitia Wizara ya Elimu kwamba yale walau mashule ya zamani akina Bwiru, sijui Boru, walau sasa wanayajengea uwezo, ukarabati, mabweni, nyumba za walimu ili wanafunzi wapate mahala pa kwenda.
Lakini vile vile usisahau hii ni siasa. Sasa na Lowassa anacheza na siasa kwa sababu yeye yuko Chadema na CCM alishatoka. Kwa hiyo ni mwananchi kama yani kama CCM, kwa maana mzungumzia Mkapa yuko CCM, ni kama anajenga msingi kwenye, anajenga nyumba kwenye msingi ambao yeye ndiye aliyeuanzisha, kwamba ni wazo lake, ni kama muasisi sasa ndio anali nani. Lakini pia anafurahi, natumaini kama nilivyosema kuna mambo mawili. Anafurahi kwamba walau jambo hili limezungumzwa na litapata mashiko, kwa sababu linazungumzwa indirectly, tunaweza kusema Mkapa bado yuko serikalini. Kwa hiyo mtumishi mstaafu tu wa umma. Kwa hiyo likizungumzwa na yeye tangu mwanzo naliona sasa limepata mashiko. Kwa hiyo kwa picha ya Lowassa ni kwamba kwa vile amelizungumza mtu ambaye bado yuko kwenye mfumo, litapata mashiko na utekelezaji wake natumaini unaweza ukaja ukawa chanya.
Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa na mashiko makubwa zaidi katika juma hili tangu ilipotolewa na Rais mstaafu awamu ya tatu Benjamin William Mkapa katika chuo cha UDOM, na kisha baada ya hapo akaibuka hayo mengine kwa namna ambavyo yalionekana. Lakini taarifa nyingine ambayo ilikuwepo pia juma hili, rais alikutana na wafanyabiashara hapa nchini. Habari Leo aliandika maagizo 9 ya JPM kwa wafanyabiashara. Lakini habari hiyo hiyo ikapewa kichwa cha habari tofauti na gazeti Mwananchi wakisema ni mwanzo mpya. Kilikuwa ni kikao kirefu cha wastani wa saa 7 mpaka 8 Ikulu Dar es Salaam. Wafanyabiashara na rais. Wafanyabiashara waliambiwa waongee yale ya kwao, rais naye pia akawaambia yale ambayo serikali yake inayataka, lakini kwa akiwaambia katika serikali hiyo wafanyabiashara watatajirika zaidi.
Mimi nakubaliana kabisa na headline ya Mwananchi kwamba huu ni mwanzo mpya, kwa sababu tumesikia kilio cha muda mrefu, tumeona kilio cha muda mrefu, na kilio cha hiki cha muda mrefu ni kwa pande zote mbili, kwa maana ya kwamba serikali ina kilio cha serikali ni kwamba watu walipe kodi, kilio cha wafanyabiashara kodi kubwa. Kama umeambiwa shilingi 20, umeleta mzigo wa shilingi 20, basi utaambiwa ni kuna 25. Ni kilio kikubwa sana. Tumeona kilio kikubwa cha maduka mengi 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 ya biashara kufungwa. Lakini kitendo cha Mheshimiwa Rais kufungua ukurasa wa kukutana na wafanyabiashara, mimi naamini siku hiyo pande zote mbili zilipumua. Kwa maana kwamba wafanyabiashara walitoa kilio chao cha ndani na rais naye akatoa dukuduku. Manake rais naye serikali yake naye inategemea wafanyabiashara. Bila wafanyabiashara hao kulipa kodi, hiyo serikali haiwezi kujiendesha na kujenga na kutoa huduma za msingi za kijamii. Kwa sababu tukipata kodi ndio mwanzo wa kupata huduma za kijamii, kununua madawa, kutengeneza barabara, kufanya nini. Sasa kwa kweli kwa mkutano huu nadhani ndio ni mkutano ambao mimi naweza nikatumia maneno machache kwamba mkutano huu ulikuja na uhai wa taifa. Ulikuja na ukurasa mpya ambao kwa kweli kila mmoja alikuwa anautegemea. No.
Na namna ambavyo wanahabari wenyewe waliandika hii habari ilikidhi kiwango ambacho kinatakiwa kwa unyeti wa swala lenyewe, mkutano wenyewe, na namna ambavyo rais alionekana alivyoguswa na kuhitaji kuyajua haya ambayo yanawagusa wafanyabiashara moja kwa moja.
Ni kweli kabisa Nurdin, waandishi wa habari katika huu mkutano waliutendea haki. Kuna mambo ya msingi kabisa ambayo yamejadiliwa. Ukiangalia katika magazeti utaona mashirika kama TANESCO yameguswa, wanalalamikiwa, TRA wanalalamikiwa, maeneo mengi sana yameguswa.
TRA.
Na shirika kama TANESCO utaona kilio kikubwa kwa jinsi hali ya umeme ilivyo hapa nchini. Kwa wafanyabiashara wakubwa wa viwanda ni pengo, wanapata hasara sana. Umeme si wa uhakika, tatizo ni nini? Tuna gridi ya taifa hapa, tuna Kinyerezi 1, tuna Kinyerezi 2, tuna gesi kule Mtwara. Tatizo ni nini? Kwa hiyo hicho ni moja ya kilio kikubwa sana cha wafanyabiashara limeguswa. TRA, lawama kubwa na nyingi zimekuwa zikipelekwa kwao kwamba ukadiriaji wa kodi ni mkubwa sana. TRA wamekuwa ni watu ambao wanaingia mtaani wanasaka kwa nguvu. Haya yote yalisemwa. Maana leo TRA wamekuwa ni kama polisi kupita mtaa hadi mtaa. Kuna mfanyabiashara mmoja aliongea mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba TRA ya leo Inakuja TRA, anakuja usalama wa taifa, anakuja polisi, wana mabunduki.
Polisi.
Kwa hiyo watu wakiona tu hivi wanafunga. Na ndio maana kama unakumbuka wiki moja iliyopita Mheshimiwa Rais alitoa kauli juu ya TRA. Alitoa maelekezo mengine kwa kamishna mkuu, alitoa maelekezo kwa waziri wa fedha. Na nadhani rais ni baada ya kuona motion ilivyo ndani ya nchi, kilio kilivyo, haiwezekani kila mkoa ni kilio TRA, kila mkoa TRA. Kwa hiyo naamini pamoja na kwamba yeye ndio mtoa maelekezo, inafika wakati anaona hali si hali, mambo haya yanavyokwenda si vizuri. Kwa hiyo hata unaona katika maelekezo aliyompa kamishna wa TRA na waziri mwenye dhamana, akaambia wajaribu kujenga urafiki, hata wale walipa kodi wajione ni sehemu ya taifa, sio wadui. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako la msingi ni kwamba mkutano huu umepata coverage kubwa, na hata baada ya siku hiyo, siku iliyofuata nadhani uliona coverage iliyofuata kwamba ilizungumzia benki nyingi nchini au BOT kupunguza gharama za riba kwa mikopo kutoka 22 almost kurudi mpaka 11.
No. 11.
Kwa hiyo utaona ni kazi imefanyika. Ukimwambia mwananchi wa kawaida riba asilimia 22 anaweza asijue gharama yake ilivyo kubwa. Lakini kama kweli inatoka mpaka asilimia 11, mtu anakopa rate anaweza akakopa shilingi milioni 10. Lakini riba ya asilimia 22 anaweza akaambiwa arejeshe milioni 19. Hivi hapo umekopa au wewe ndio umekopesha tena huko? Maana kila hata kidogo unachokipata chote unafanya nini?
Unakirudisha.
Unakirudisha. Kwa hiyo kwa vyombo vya habari katika huu mkutano kwa kweli vimejitahidi kutenda haki kadri ya uwezo.
Musita, ni habari iliyoandikwa kwa vichwa viwili tofauti. Habari Leo alisema maagizo 9 JPM kwa wafanyabiashara, wakati Mwananchi alisema ni mwanzo mpya, wakisema wafanyabiashara watoa malalamiko yao mbele ya Rais Magufuli na watendaji wake. Serikali yaahidi kuyafanyia kazi, mengi yamalizwa, Magufuli awapa ujumbe.
Sele, mimi kama Mtanzania, yani nimekuwa mara nyingi nikilia na natumaini na hizi naziita kama sisi ni tuhuma, lakini kwenye Kiingereza kama rumors. Yani mambo, unajua mitandao ya kijamii ni mizuri. Yani wanagusa mambo ambayo unayaona kweli yanagusa taifa. Mimi bado na challenge principle ya PPP, yani public private partnership, ambayo natumaini rais sasa ndio ameishi.
Partnership.
Njooni ndugu zangu tuzungumze, tukae tuzungumze.
Tukae tuzungumze.
Nielezeni ya kwenu na serikali itafanya ya kwake, tutakwenda kama taifa. Hii kama unavyosema mhariri, unatembea unataka kwenda kukagua kodi. Yani inauma sere, wewe unatoka mitaani. Wananchi wafanyabiashara hawa hasa wa maduka, hasa maduka, wakisikia kuna TRA mtaa mzima watu hawatafungua. Hawatafungua. Ndiko tunakotoka. Ama hajalipa kodi au hata leseni yenyewe kabisa hana. Yaani kuna tabia hiyo. Unakuta mtaa mzima unaona hivi hapa labda mimi kwa sababu sikushinda kuna msiba hapa, unajua bado sisi Tanzania tunao watu wameenda msibani au inakuwaje? Na kuna TRA. Yaani kumekuwa kama sasa ni uadui, sio marafiki. Hata hii elimu ya umma wanayoisema mpaka wanakuwa labda na kamishna au mkurugenzi wa mambo ya elimu kwa umma anayetakiwa kuelimisha watu na watu wa uhusiano. Mimi sioni kama hiyo kazi wanaifanya. Kwa hiyo rais amefanya, wamefanya vizuri sana, tuzungumze vilio vyao. Na bahati mbaya watu wamekuwa wakiandika haya mambo yanabezwa, wana labda ni ya kisiasa. Kodi zetu viwango ni vikubwa, sio shirikishi. Unakuta kwamba tu malalamiko tunataka kwenye TV kwamba labda bana, kwa mfano mimi natoka pale Mwanza, gunia la dagaa lilikuwa linatozwa, ukilitaka kuliuza labda amekuja mnunuzi ni shilingi 7,000, unakuta tu halmashauri inaamka asubuhi au TRA ni shilingi 50,000. Umemshirikisha nani? Matokeo yake unakuta watu wanafunga. Ndio na mgogoro wa Songea. Hatufungui mpaka mtakapokuwa mmeshusha hiyo tozo mlioiongeza. Sio inclusive, hamkutushirikisha. Mmejadili na nani? Ninyi mnaweka taratibu ambazo zinatugandamiza sisi, badala ya kwamba ninyi mmeshirikiana na sisi tutengeneze viwango. Kwa sababu kodi ya msingi ilishakuwepo tangu awali. Hii nyongeza mmeitoa wapi? Ndio mambo ambayo natumai sasa wana nani, kama alivyosema hapa mhariri wiki iliyotangulia, Tumaini amekuwa akizungumzia jambo hili. Hivi mlinielewa?
Naona kama hamkunielewa. Yaani anadiki mama anasema naona labda ni waziri mkuu peke yake ndiye anaweza kanielewa.
Kabisa. Ndiye anaelewa.
Yaani watu hawafanyi kazi. Labda wengine sasa wanaenda mbali wanasema labda rais ni mkali sana, labda si wanaogopa kumueleza. Lakini mbona anawaeleza vizuri? Tumeona hapa anawauliza majibu yanatakiwa kujibiwa na waziri wa mifugo, waziri wa kilimo. Hawapo. Nimeona majibu kwenye gazeti moja sijui Tanzania wapi. Oh, mimi niko Iringa wiki nzima niko huku sijaalikwa. Lakini anaambia ninyi ni wajumbe kwenye kikao. Sasa sijui labda ni amejibu kiu za, na sio za wafanyabiashara, ni kiu za nani za Watanzania. Hivi kwa mfano Sere, nimeona kwa mfano msemaji wa serikali juzi akiwa Dodoma. Mimi sio kama napenda kumshambulia. It's very ridiculous. Tanzania ni jamhuri, ni nchi ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Unafungua kiwanda cha sukari Zanzibar, ni Tanzania hiyo, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya muungano. Alafu nasema kwamba mfanyabiashara yule wa sukari Zanzibar haruhusiwi kuuza sukari bara. No. Haiwezekani Sere, hatuwezi kujenga uchumi kwa namna hiyo. For instance, kama anaweza akazalisha sukari kwa mazingira labda ya Zanzibar ikawa na bei rahisi kidogo. Sasa hivi sukari Sere mtaani kutegemea na maduka 2400, 500 mpaka na 600, wengine labda na 800 kutokana na maeneo ambayo yana nani. Sasa kama yeye atazalisha na kuweza akauza bara kwa shilingi 1800, tusinunue tu sukari kwa sababu yeye ni Mzanzibari. These are the kind of poor rhetorics, yani ni hoja nyepesi sana. Kwanza ni nchi moja, alafu hatuwezi kuzungumza mambo ya msingi kwa ajili ya mstakabali wa kitaifa. Yeye anasema kwamba kwa vile, kwa sababu Abbas anaisemea serikali na mimi sio msemaji wa serikali, kwamba kwa vile Zanzibar bado kuna uhitaji wa sukari auze huko huko. Sasa kama akapata soko bara, mbona tunachukua magari Zanzibar tunakuja kuuza huko, kuna nini tunachukua Zanzibar tunaleta bara. You can see the kind of crisis ambayo wafanyabiashara wanazungumzia. Na haya mambo hatumuoni waziri wa biashara akazungumzia kwamba hizi kero ndio moja wapo ya matatizo ambayo wafanyabiashara wanalalamikia. You can see.
Na rais amezungumzia swala hili sana la sukari na kutaka kwamba lazima sasa tukabiliane na ile upungufu ambao upo.
Ametaja somewhere.
Lakini kwenye mkutano huo liliibuka hilo swala mawaziri wawili kumkwaza JPM. Mwananchi waliandika hivyo tu, mawaziri wawili wamkwaza JPM. Hii ni mara baada ya baadhi ya hoja kuibuliwa na kutaka kujibiwa na zikilenga kilimo na nyingine ziligusa masuala ya mifugo na uvuvi.
Na mifugo.
Mawaziri hawa ni Dr. Charles Tizeba pamoja na Luhaga Mpina ambao hawakuwepo, na waziri mkuu alipoulizwa akasema kwamba wote walikuwa na taarifa.
Hebu samahani kidogo ni kuintercept.
Sawa.
Unajua, narudia tena niunganishe ile hoja ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Rais amefanya kikao kizuri sana. Sele, it's very hurting. Yaani mtu hawezi, kwa mfano, walikuwa wanauza maswali mazuri, akaleta sausage kutoka Afrika Kusini akauza hapa kwa faida na za kwetu zikawa bei ghali. Mtu hawezi kuwa anatoa vibua kutoka Japani au India akaja akauza feri akapata faida, sisi hatuwezi kuuza. Mtu hawezi kuwa anatoa vifaranga kutoka Kenya akaja akauza Tanzania akapata faida, sisi vifaranga vya ndani hatuwezi kuuza. They are very expensive. Hawa watu wanapaswa kutuambia. Na mimi namwambia rais, labda ni mshauri, hawa watu wafukuze kazi. Yaani haiwezekani tunafika mahala fulani, tunafika hatua tujadilia hapa Sele mpaka tunachoma vifaranga, tunaingia kwenye mgogoro labda diplomasia sisi na Kenya. Unaona pale Tazara kulikuwa kuna mama zangu pale na kaka zangu na hapa Ubungo vifaranga. Sasa hivi hakuna. Kwamba yani mtu anaweza akadea akatoka Kenya with all the cost akauza vifaranga hapa. Waziri wa mifugo yupo. Hawa watu wanazalisha kwa kiwango gani mpaka waje watu challenge? Kwamba tunapata sausage kutoka labda Brazil au kuku. Kulikuwa na mgogoro wa kuku hapa kutoka Brazil. Kulikuwa na mgogoro wa nyama ya nguruwe mwaka jana kutoka Italia. Kwamba mtu anaweza akachukua nyama kitimoto kutoka Italia akauza hapa kwa faida. Sisi hatuwezi kuuza kitimoto kutoka tu nyuma ya jengo hili la Bakhresa. Why? Na mawaziri hawa wapo. Hawa watu sio kuwatumbua, ni kuwafukia kabisa. Wao wapo wa Tanzania majibu, we are tired. What are they doing?
Mimi nakubaliana na mhadhiri kabisa kwamba moja ya kitu kilichokera hapa katika huu mkutano ni hawa mabwana mkubwa wawili. Haiwezekani waziri wa mifugo ukosekane. Kwa mfano, wiki mbili zilizopita akiwa Arusha, waziri wa mifugo alishangazwa Kuona Tanzania inaagiza lita milioni 50 za maziwa kutoka nje ya nchi. Alishangaa na akamwagiza mwenyekiti wa bodi ya maziwa Tanzania, akampa wiki 2 wampe ripoti. Kwa nini tunaagiza maziwa mengi kutoka nje ya nchi? Sasa na kwenye mkutano huu juzi umemsikia Mheshimiwa Rais akagusia akasema, mimi nashangaa, samahani kwa kutaja hilo jina la mtu, sije ukasema na tunafanya kampeni ya kumtaja mtu huko, lakini rais alitamka akasema, mimi nashangaa tunaagiza maziwa nje ya nchi, lakini ukienda pale Iringa kuna mtu anaitwa Asas pale anazalisha maziwa mazuri kabisa yenye kiwango kikubwa kabisa. Iweje sisi tuagize nje wakati tuna watu wataalamu wanaozalisha ndani kama hivi? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mpina kwenye mkutano huu alikuwa ni mtu muhimu wa kutoa majibu ya msingi kwa Tanzania, kwa bara la Afrika. Nadhani sisi ni nchi ya tatu kwa mifugo.
Sasa hivi ni ya pili mara ya Sudani kugawanywa.
Sasa hivi ni ya pili baada ya Sudani kugawanya pale. Kama sisi ni wa pili bara la Afrika kati ya nchi 50 na tatu na nne na ushe na tano huko.
Na tatu hivi.
Tatizo liko wapi? Hatujapeleka elimu kwa wafugaji, hatujawa na viwanda vya kutosha. Tujiulize. Kwa hiyo katika hili rais bwana mwenyewe anajua mambo yake anavyoyafanya hivyo. Nafikiri mwenyewe atakuwa anafikiria, hatuombea mtumbue, lakini anajua. Waziri wa Kilimo, taifa hili linakabiliwa na mambo mengi sana. Kuna waagizaji wa mbolea, tunaona mbolea ilivyoleta matatizo miezi kadhaa iliyopita mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu akatumwa, sio kuagizwa, akatumwa aende kwenye mikoa nyanda za juu kusini huko Rukwa, Katavi, wapi, kushughulikia mambo kama hayo. Haiwezekani katika hali ya kawaida mkutano mkubwa kama huu wa kitaifa ufanyike ndani ya nchi, waziri kama huu useme una wiki nzima huko nje huko.
Hujaalikwa.
Kwani ukiwa nje huko hapa Dar es Salaam hamna ofisi, hauna mawasiliano na mamlaka zingine? Kwa kweli ni jambo ambalo Tanzania ni yetu sisi, itajengwa na sisi wa Tanzania wenyewe. Sio kila kitu mpaka mtu asukumwe, Nurdin.
Naam, juma hili pia harakati ama heka heka za kutaka kusaka mrithi wa rais wa TLS, kile chama cha wanasheria wa Tanganyika, zimeanza. Wanne tayari wameshaonesha nia, akiwemo Fatma Karume, Mtanzania ambako Kurwa anatokea. Wao waliandika, walisema kwamba Fatma Karume ajitosa kumrithi Tundu Lissu, lakini leo bado wameendelea na hiyo habari wakiwa wamemnukuu tena Fatma Karume akisema nina baraka za Lissu urais TLS. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeandikwa. Lakini kabla hatujarudi na kuangazia kwa ujumla wake huu uchaguzi na hisia ambazo zipo tofauti na miaka ya nyuma ambavyo uchaguzi wa TLS haukuwa na mvuto wa namna hiyo, tutapumzika kidogo na kisha tukirejea hapa tutaanzia kwake Kurwa, kwa nini wameamua kulibeba hivyo na mvuto wenyewe wa uchaguzi wa rais wa TLS. Naitwa Nurdin Selemani, hii ni Morning Trumpet.
Ndivyo ambavyo tunarejea mara baada ya mapumziko hayo mafupi, na nilikuambia tutaangazia taarifa kuhusiana na uchaguzi wa TLS ambako Tanzania walianza na habari tangu Alhamis, ambako waliandika Fatma Karume ajitosa kumrithi Tundu Lissu, lakini leo ameendelea nayo wakisema kwamba, wakinukuu maneno ya Fatma Karume kwamba ina baraka za Lissu urais TLS.
Ni kweli kama Nurdin ulivyosema kwamba hii habari tulianza nayo. Unajua TLS katika miaka ya karibuni hii imekuwa na sura tofauti, imekuwa na umaarufu mkubwa sana katika jamii. Hasa baada ya Tundu Lissu kuwa amepata nafasi ya kuwa rais, TLS haikuwa yani sijui nitumie maneno gani. TLS haikuwa na umaarufu mkubwa. Ni taasisi ambayo ilikuwa iko kimya kimya, kwa sababu unajua nafikiri wanasheria hawafanyi mambo yao kwa kurushiana rushiana maneno, lakini baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa ameingia pale, TLS imebadilika kidogo. Wanasheria wamekuwa ni wapambanaji kiasi fulani. Na kwa nini tumeipa coverage hivi? Tumeipa coverage kwa sababu pia ukimwangalia Fatuma Karume katika miaka ya karibuni katika hali ya kisiasa, amekuwa ni mtu ambaye anajitolea kama mwanaharakati vile. Ni mwanaharakati ambaye kwa kweli yuko tayari kwa lolote mbele yake. Na hata tulipopata taarifa kwamba amejitosa kugombea, tukaona bado ni jambo jema, kuipa nafasi ya habari kama leo pia Mtanzania Weekend walivyoweza kuipa nafasi, na kama alivyonukuliwa kwa maneno yake mwenyewe anasema amepata baraka kutoka kwa rais, kwa mtangulizi wake. Ni kweli, na tulivyozungumza naye akasema amepata baraka. Na ukumbuke nafasi hii mtu anakaa ni mwaka mmoja mmoja.
Yep.
Sijui kanuni zao zinasemaje mtu asikae miaka miwili au mwaka mmoja. Lakini pia ukumbuke kabla ya hapa pia serikali imeweza kufanyia marekebisho makubwa sana ndani ya TLS, na nadhani yeye Fatuma ameona anajitosha kuvaa au kurithi viatu.
Musita, habari ambayo pia Mwananchi waliiandika wenyewe wakasema Fatma Karume ataka kumrithi Tundu Lissu TLS. Kwa nini wanahabari na wahariri wanavyotengeneza vichwa vya habari wanatumia zaidi kumrithi Tundu Lissu na si kuainisha tu urais wa TLS kitaaluma yani?
Labda ni pamoja na mazingira ambayo aliyokuwa nayo rais ambaye bado muda wake unaendelea. Kwa sababu kama bado anaendelea matibabu na nimeona kwenye magazeti anafanyia kama operation ya 18
19.
19.
19 hivi, kwa nadhani wanaona kiafya hataweza nani, pamoja na kwamba ni sio lugha rafiki sana ya kwamba kwa vile bado yuko madarakani huenda na alikuwa na nia ya kugombea. Kwa sababu nakumbuka kulikuwa na gazeti moja alipata kumnukuu akasema kwamba na yeye angegombea, lakini natumaini si ni busara tu, ni uandishi. Uandishi nao unatumia lugha ya picha, una set ya agenda kwamba kumrithi. Kwa hiyo wanaona labda kwa hali yake ya kiafya huenda sipate nafasi tena ya kugombea kwa sababu iko nje ya nchi, itamhitaji muda. Kwa sababu hata nimeona wiki juzi anasema atakuwepo muda kidogo kutokana na matibabu. Bado pia ana baadhi ya risasi anaishi nazo. Kwa nadhani ni lugha tu ya picha kiuandishi. Yale uandishi nao ni taaluma yake na namna kama udaktari au mambo ya usalama. Kwani ni lugha tunatumaini wako ni sahihi kabisa katika kuandika hiyo. Kuna lugha ambazo mara nyingi mimi sizitaki kwa sababu mimi mwenyewe ni mwandishi. Nikisema kwamba labda sijui kuna ujumbe kutoka nchi fulani umekuja kutembea Tanzania, unasema kwamba neema yaidondokea Tanzania. No, kuja kwa ziara za kibiashara sio neema. Tuna shida zetu hapo, bado hatuuzi maziwa. Kusema tu kwamba kuna mwekezaji anakuja kujenga kiwanda cha maziwa, sema kuna neema imedondoka. Kule ni upungufu wa nani wa kutazama kitaaluma. Lakini kwa hili mimi nasema ni sawa.
Kulwa, kwa nini mnavyotengeneza headlines zenu mmebeba zaidi jina la mtu badala ya ile nafasi yenyewe na chama chenyewe na umaarufu wake?
Naam. Nurdin, unajua katika kuandika vichwa vya habari kwanza tulivyofundishwa ama unavyofundishwa chuo kuandika, lazima ufikirie maneno mafupi na ya kueleweka, machache. Headline haitaki kuzidi sana mistari mitatu, lakini jina linamata sana. Ukiandika rais amtimua Kurwa Karedia, andika JPM tu. JPM ile. Unaona Mheshimiwa Kikwete kwa tunasema JK. JK afanye hiki. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako kwamba unaangalia maneno machache na jina la mtu lina mata. Kwa hiyo hata kama ni mpita njia alikuwa anapita ubaoni tu akaona Lissu, kwanza anazima break kidogo, anapiga jicho pale, Lissu nini tena? Urais umeshindikana. Ndio maana utaona hata katika reporting nyingi za magazeti hata ya leo asubuhi unaona Mbowe, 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 Mbowe. Kwa hiyo huwezi kwenda straight Chadema si nani nani, hapana. Unatafuta maneno machache mafupi na ya kueleweka, na hasa jina la mtu lina mata, na huwa inatokana na inategemeana na mazingira, inategemea mazingira ya hiyo habari ikoje, ndio unaweza kwenda hivyo. Lakini kuna mazingira na mazingira, inaweza ikatokea ajali au kitendo cha ukatili, ukatumia neno moja tu, ukatili wa kutisha, ajali mbaya, basi.
Naam, kwa maneno hayo ambayo amemalizia Kulwa, anatupeleka kwenye taarifa ambayo hatuwezi tukaiacha kuigusia kwa namna ambavyo iliandikwa. Tanzania Daima waliandika habari hii, wakaipa maneno hayo hayo machache ambayo Kulwa ametolea mfano katika kichwa chao cha habari, wakisema hali ni mbaya. Walimnukuu Zito akisema Zito aibua umaskini wa kutisha vijijini, adai bajeti imejikita kwenye maendeleo ya vitu badala ya watu, serikali yatoa ufafanuzi mambo inayoyafanya.
Kama unakumbuka mwanzoni mhadhiri alisema hapa kwamba katika masuala ya kitaifa lazima watu waonyeshe utaifa. Katika masuala ya msingi lazima mamlaka zinazohusika ziwe tayari kuyapokea. Jambo hili, jambo linapotolewa na mpinzani isionekane ni dhambi, lisiwe la kubezwa kama alivyosema mhadhiri. Na mimi nakubaliana naye kabisa kwamba katika siku za karibuni Zito amefanya ziara kuzunguka maeneo mengi sana vijijini sana, na takwimu hizi hakukurupuka, amejionea, amezungumza na watu wa ngazi za chini, watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaumia, na amesikiliza kero zao. Kuna vitu vingi sana hapo vilivyoainishwa ukiangalia. Mimi siwezi kusema kwamba serikali haiwajali, lakini serikali, unajua hata ukiwa Nurdin, hata kama ni wewe unafanya jambo fulani, huwezi ukawa 100% huko sawa sawa. Kuna sehemu zingine utapwaya, alafu kuna watu fulani watakukumbusha, Nurdin, jambo hili haliendi vizuri bwana, hivi na hivi na hivi na hivi. Alichokifanya Zito ni kukumbushia mamlaka zinazohusika kwamba jamani, tunapozungumzia, tunapohangaika na reli kule, reli, tunapohangaika na flyover hapa, lakini kumbukeni na huku chini kuna jamii ya kawaida ambayo inateseka kuuza mazao yao katika masoko. Jamii hii kuna maeneo inapata dawa, haipati dawa za hospitali sawa sawa. Jamii hii bei ya mazao imeshuka zaidi. Kama leo kulikuwa na uuzaji wa ufuta, kulikuwa na uuzaji wa mtama, lakini kuna tatizo moja mbili tatu. Mamlaka zinazohusika zifanye hiki na hiki na hiki. Nadhani ndio lengo la Zito. Huu sio uchochezi. Hii ni hali halisi ambayo maisha ya vijijini wananchi wanakumbana nayo. Labda mhadhiri anaweza.
Kichwa cha habari chenyewe hakiwezi kikawa kinatishia ukisema hali ni mbaya.
Hapana, ndio maana katika taaluma ya uandishi ndio maana kimewekewa single quote. Unaona hizo single quote hizo?
Yeah.
Kwamba si rasmi. Ndio maana yake hivyo vidude hivyo.
Kwa hiyo hapo amejisalimisha.
Amejisalimisha, si rasmi.
Lakini bado Sele, kwenye nimemwona rais ile wiki kabla ya hii akizungumzia haya mambo ya hali mbaya za maisha ya wananchi na jinsi ambavyo wasaidizi wake wanapaswa kuwajibika. Asilimia kama 80 tulijadili kwa mfano, tujadili hapa mgogoro wa umri kwa mujibu wa Ofisi ya Takwimu ya Taifa. Asilimia 50 ya Watanzania ni watoto chini ya miaka 18. Tulizungumza hapa, naomba niliunganishe hilo. Chini ya miaka 18 ni wategemezi. Ni nani atakayejenga uchumi kama asilimia yani 50 ni watoto? Nani atakayejenga uchumi? Tulikuwa na tatizo hili tunalizungumzia hapa.
75% mpaka 80% ya Watanzania wanaishi vijijini wakishughulika na kilimo labda na ufugaji. Waingereza wana neno zuri nasema farming, ina maana unafuga, unalima. Sisi ufugaji na kilimo tunayatenga. Sele, hali ni ngumu. Kwa mfano mkulima wa mbaazi, mahindi, mpunga, korosho wana nafuu. Ndugu zangu wa Shinyanga na Mwanza pamba, sijui Kagera na Kilimanjaro kwa maana ya kahawa. Mwanza hapa ziwa nani bahari nisizungumzie. Mwanza, Mara na Kagera na Geita kwa mfano, uvuvi. Hali ni mbaya. Nimesoma kwenye gazeti natumaini la jana au la leo, kama watu wanaolima mbaazi mikoa kama ya Morogoro, Manyara, Arusha, Mtwara na mikoa mingine yote, kwa tangu mwaka juzi soko la mbaazi limekufa kabisa. Niliwaona mlimrusha mtu mmoja hapa kutoka Morogoro, alikopa hela benki kama milioni karibu 40 50, akawa amepata bei ya soko ilikuwa ni shilingi 2500 kwa kilo, akaenda akanunua mzigo kwa shilingi 1200 kwa kilo. Amekuja kuuza anakuta kilo ni shilingi 350. Leo hii naona kuna gazeti moja hapa Sele, kama utaliona unionyeshe kwamba wanunuzi wamesema hawanunui kabisa. Mwaka 2017 yote hawakununua. 2018 natumaini ndio limeandikwa leo kwamba hawatanunua. Hiyo ni mbaazi. Serikali inatangaza kwa mfano 17 18 kwamba chakula kisiuzwe nje, hasa kwa mikoa ya mpakani. Labda uwe umechakata kwa maana kuongeza ubora. Unamwambia mzee Msita anayekaa Kashozi au Butiama akasage kwanza mahindi, apeki, akauze Kenya. Mtu huyo unamjua kama really serious. Unamwambia mzee Kyaka anayekaa Ukerewe, Mwanza, Kagera labda na Musoma kwamba nyavu zake ziwe za matundu ya kuanzia labda inchi 3. Anahitaji kusubiri kufanya shughuli za uvuvi karibu kwa miaka 3 4 kupata samaki wenye ukubwa wa kiasi hicho. Sio kama mimi nataka kwamba waendelee kuvua samaki wadogo, lakini unaweza kuangalia mazingira yao wakuta watu ambao wanashughulika kilimo na ufugaji. Unaambia Watanzania wanaofanya biashara ya ngozi wachakate kwanza hapa, waongeze ubora, wauze ngozi zilizochakatwa. Kulikuwa na mgogoro hapa, mmeuandika sana Mtanzania, watu wametelekeza malori ya ngozi yamekufa. Soko la ngozi limekufa kabisa. Hawa ni watu walioko vijijini Sele. Ufuta 17 17 17 17 18, soko hakuna kabisa. Leo hii ndio unawaambia Watanzania waanze kupanda mbegu nzuri za kisasa za korosho. Msita sasa hivi na miaka yangu 52, nisubiri miaka mingine mitatu naweza kuvuna korosho. Na mimi natoka Mwanza ambako sijapata taarifa kwamba korosho zinaweza zikazaa. Kule nimezoea kwenda majini kupeleka ndoano na kupata samaki baada ya dakika 2 3. You can see the situation ambayo tunaizungumzia. Pamba ndio kwanza nimeona sasa Mheshimiwa Magufuli, nani, Mheshimiwa Waziri Mkuu anahamishia nguvu zake za kuhamasisha kilimo kama alivyofanya nyanda za kwenye korosho hapa kusini, tunampongeza sana.
Korosho huko kusini huko.
Amekuwa amekutana na mikoa wastani 10 mpaka 11 ambayo inazalisha pamba.
Tabora nimewaona, Mbeya nimeona ndugu zangu pale, anahamisha zile kwenye pamba. Inasemekana kwamba huenda mwaka huu bei ikawa nzuri, huenda ikawa nzuri. Unaweza ukaona tunapozungumzia, mnapokwepa hilo neno, hebu lirudie tena mzee wangu kule nani Ukerewe alisikia kwamba hali ni hali sio nzuri.
Hali ni mbaya.
Na ni kweli Nurdin, tuongee ukweli kabisa kwamba hasa kwa watu ambao wanazungukwa na maziwa, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, hali ni mbaya.
Ni kweli sasa.
Hali ni mbaya kwa sababu kuna watu maisha yao wanategemea uvuvi, kusomesha watoto, kuendesha maisha ya kila siku. Leo hii kanda ya ziwa ukienda kupanda basi una boksi na samaki, konda anakushusha, anakuuliza Nurdin, samani kuna mzigo gani humu? Oh, nimenunua samaki kwa ajili ya kitoweo. Tunaomba usubiri basi jingine. Sasa hao ni hao. Lakini huko ziwani kuna watu wanaishi kwenye visiwa.
Visiwa.
Huko kuna visiwa. Yaani kuna mtu hajui maisha nchi kavu huku. Leo hao watu ni maelfu na maelfu. Unawarudishaje nchi kavu? Wanakuja kufanya nini? Hili Mheshimiwa Luhaga Mpina, kama unanisikia popote ulipo, hiki kilio lazima akifikishe kwa rais. Sawa, hatukubaliani kwamba watu wavue kwa mujibu, kwa kuvunja sheria, kwa kufanya nini. Lakini kuna viwanda ambavyo vinatengeneza nyavu ndio vinatakiwa vibanwe ili hao watu wengine maisha yaende.
Nenda Mgango huko kwa kina Profesa Muhongo huko, watu wamekaa wako stranded, watu hawajui cha kufanya, hali ni mbaya.
Ni maneno ambayo anamaliza nayo Kulwa Karedia akisema kwamba anatoa shime kwa mamlaka husika, na pia serikali ilijinasibu ya kwamba mambo yatakuwa mazuri kupitia uchumi wa viwanda ambao sasa tunaanza kuona juhudi mara baada ya serikali kuanza kukutana na wafanyabiashara. Hali ya mazingira ikiendelea kuwekwa sawa, basi kauli za kwamba hali ni mbaya nazo zitaanza kutoweka, na tunaamini hivyo, na tupate majaliwa pia Mwenyezi Mungu, basi mambo yaweze kwenda sawa bin sawia, ili Watanzania tuweze kunufaika kupitia serikali ambayo tunayo, lakini pia hata maisha yetu endelee kuboreka. Nimekuwa naye Kulwa Karedia kutoka mhariri kutoka gazeti la Mtanzania. Hali kadhalika pia nimekuwa naye John Musita, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi asubuhi hii ya leo.
Asante sana.
Asante sana.
Niite Nurdin Selemani. Ndio tunafikia tamati ya Morning Trumpet Jumamosi ya leo. Nikutakia utazamaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Kwa heri kwa leo.